Ya kwanza mpaka hatua ilipofikia sasa hivi. So tuiangalie timu ambayo inaongoza ligi ambayo mchezo wake umetamatika uliopigwa pale Singida baina ya wao na Singida Black Star, Simba na Singida Black Star, ambao umetamatika wa Simba kushinda kwa goli 1-0. So ukiwa unaangalia mechi za Simba sasa hivi wanapata ushindi mgumu wa goli 1-1-1-1. Sema Simba wamekuwa hatari sana wanapopata faulu wamekuwa hatari sana wanapopata kona. In short, wamekuwa hatari sana kwenye mipira yoyote inahusisha kutenga. So hii ni yote kwa sababu gani? Hii yote kwa sababu wana wachezaji walio bora kwenye kupiga hiyo mipira. Ukimchukulia Ahoua, anatengeneza namba every day, kila kukicha ni yuko hatari sana kwenye kupiga faulu, ni hatari sana kwenye kupiga kona, muda wote anaweza kuasisti aidha akafunga yeye mwenyewe. Hiki kitu kimekuwa bora sana kwa upande wa safu ya ushambuliaji wa Simba. So japokuwa inaonekana imekuwa ngumu sasa kupata consistency, mwendelezo wa kupata goli zaidi ya moja, lakini wanapata goli moja. Na uzuri wa mashindano yoyote, kitu cha kwanza ni alama tatu. Hizo alama tatu Simba wanazivuna, haijalishi wanazivuna kwenye ugumu kiasi gani. Ukiangalia wapinzani ambao wanakutana nao, wapinzani walio wanaokutana nao asilimia nyingi wako solid, ni wagumu sana kupitika. So lakini mwisho wa yote Simba anaibuka mshindi na anapata alama tatu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba yuko mbele kwa alama 4, ikiwa mpinzani wake hajacheza mchezo wake mmoja ili kumfikia kufanana level ya michezo, na hata akishinda Yanga basi atakuwa tofauti ya pointi, utakuwa na gap ya tofauti la pointi moja. Hapa watakuwa wanapumuliana. Hawa ni majayanti, hawa wanaujua mpira vizuri wa Tanzania, hawa wanaofahamu vizuri mpira wa Afrika. So ukiwaangalia hawa wote wawili majanti wanacheza kwa timing. Yanga kashapoteza mechi mbili, Simba amepoteza mchezo mmoja. Ukiuchukua calculation za hii michezo ukiwa unaenda kufanya, unagundua moja kwa moja kila mtu anatengeneza timu huku anapata matokeo, na hiyo ndio faida tosha ya huku unaandaa timu huku unapata matokeo, haulose, haupotezi ile tunasema attitude haiwezi kupotea kwa sababu unapata matokeo na mashabiki siku zote wao wanahitaji ni matokeo ili kuwanufaisha na kuwafurahisha wao, then kuufikia ubingwa. Mbio za ubingwa bado ziko wazi. Raundi ya kwanza soon inaenda kutamatika, raundi ya pili inaenda kuanza.